يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِن يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة فخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: إن أحسن الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحبابي في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفس في تقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي سبب الفوز في الدنيا وعنده جل وعلا، بقوله سبحانه إن للمتقين مفازا. حباب في الله، baada ya kumshukuru Allah jalla waala na kuelekeza sala na amani kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanzo ya yote na wahusieni pasi na kusahau kuhusia nafsi yangu kwenye sala zima la kumcha Allahu jalla waala, kwa sababu ya ucha Mungu ndiyo sababu ya kufaulu katika mgongo wa ardhi tulipokuwepo sasa, na pia ni sababu ya kufaulu kwake yeye Allahu jalla waala, kwa kauli yake aliyosema katika kitabu kitukufu, hakika ya wale waliomcha Allah, yani wale ambao waliofuata maamrisho yake Allahu jalla waala na wakakatazika na makatazo yake Allahu jalla waala, ndio waliofaulu. Hababi fillah, amma maudhuatuna leo, maudhui yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema attaqwa haulak, Uchamungu umekuzunguka. Attaqwa haulak, Uchamungu umekuzunguka, ndio kichwa cha habari cha hotuba yetu ya leo. Baba fillah, katika kila mikusanyiko ya Waislamu mzungumzaji atakapoanza kuzungumza, basi wasia wa kwanza ambao anawahusia Waislamu wenziwe ni uchamungu, attaqwa. Na si kwa sababu wanapenda tu anze hivyo, bali kutokana na umuhimu wa uchamungu. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa na maswahaba wamuhusie, alivyoambia na maswahaba awahusie, baada ya maswahaba kuona hutuba ya Mtume kana kwamba hutuba ya mtu mwenye kuaga, Mtume aliwaambia jambo la kwanza, usikum bitaqwa, na wahusieni katika uchamungu, usikum bitaqwa Allah, uchamungu. Na hutuba yetu leo inasimama hapo hapo kwa Kuongozwa na kichwa cha habari kisemacho taqwa haulak, uchamungu umekuzunguka. Ina maana kwamba uchamungu unao popote pale utakapokuwepo, ila wewe ndio akujithibitisha kuingia katika kundi hilo la wachamungu au la ukakataa mwenyewe, lakini uchamungu umekuzunguka. Baba fillah, ni ada kawaida katika mjitama kwamba jambo la uchamungu ni jambo ambalo tunalijalia kwa watu maalum, na inafikia wakati mwingine mtu akasema kwamba siwezi mimi nikafanya hivyo kwa sababu uchamungu na wenyewe siwezi nikafikia hivyo. Kufanya jambo tu katika dini yake akaliona zito na kuwakusanyia watu swala zima la uchamungu, yeye hawezi akathibiti katika jambo hilo. Akhta, makosa, kwa sababu uchamungu ndio sifa ya Muislamu na ndio sababu ya kufaulu kwake kwa Allah jalla waala. Asipokuwa yeye mcha Mungu, ni nani ambaye atakayekuja kuchukua sifa hiyo? Attaqwa haulak, ucha Mungu umekuzunguka. Hababu fillah, ilamu anna haqqa Allah ala ibadihi an yattaquhu haqqa tuqatih, yapasa kutambua kuwa haki ya Allah kwa waja wake ni kumcha, ukweli wa kumcha, kumcha ipasavyo ndio haki ya Allah kwa waja wake, na ndio wasia ambao Allah aliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yetu sisi, na ndio wasia wao waliotumia kutuhusia sisi kwa kauli yake Allah jalla waala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, ambao waliopewa kitabu Mayahudu na Manaswara. Pia wasia huu tunauelekeza kwenu nyinyi katika swala zima la kumcha Allahu jalla waala. Wa aslu taqwa, ama asili ya uchamungu, huwa an yaj'ala al-'abdu bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdhiruhu wiqayata, ni kitendo cha kujalia mja kati yake yeye na kati kile anachokiogopa au anachokihofia, aweke kizuizi kwamba mimi nahofia jambo fulani, nikaweka kizuizi alimradi nisikutane na kile kitu. Hii ndio inaitwa attaqwa, ucha Mungu. Fillah, attaqwa haulak, ucha Mungu umekuzunguka. Wakad yadkhulu fi maana taqwa, na vile vile inaweza ikaingia katika maana ya ucha Mungu filu alwajibat, kutekeleza yale mambo ya wajibu ambayo tuliyoamrishwa Waislamu, watarku, na kuacha almuharramat, yale yote yaliyoharamishwa. Pia ucha Mungu unaingia katika maana hiyo, kwamba wewe endapo utakaposimamia yale ambayo uliyoamrishwa min alwajibati na ukaacha ukakatazika na yale ambayo uliyokatazwa min almuharramati, basi wewe umeingia katika kundi la ucha Mungu. Warubama an yadkhula fiha tarku almandubat, wa rubama an yadkhula fiha fi'lu almandubat wa tarku almakruhat. Na vile vile inaweza ikaingia katika maana ya uchamungu fi'lu almandubat, kufanya yale yote ya sunna ambayo si katika min alwajibat, wa tarku almakruhat, na kuacha yale yote yanayochukiza. Hili jambo hili ni makruhu, ukaacha, pia inaingia katika maana ya uchamungu, na wala si kugawanya kwamba jambo hili la sunna halina haja sana kuliendea au kulifanya kwa sababu halina madhambi ndani yake, hawezi akapata madhambi mfanyaji wa jambo hili, bali endapo utakapojipamba na matendo hayo ndipo utabaki pale pale katika misingi ya uchamungu. Ndio maana tukasema takwa haula, uchamungu umekuzunguka. Endapo utakaposhikamana na ibada zako za kila siku, utakaposhikamana na yale ambayo aliyekuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndivyo utakapoingia katika daraja la uchamungu. Na wala sio kwamba kuna watu maalum ambao wao wanahusishwa na uchamungu na sisi wengine tukaona kwamba ni jambo gumu hata tukafikia. Al-ibadat wa maswala, ibada na vinginevyo ndio vitakavyotufikisha hapo.
Atakuwa haulaka, uchamungu umekuzunguka. Sababu fillah, katika ushahidi wa haya tuliyoyasema kwamba uchamungu unaingia katika maana ya kufanya mambo ya wajibu na kuacha yale yaliyokatazwa min almuharramat, na pia tukasema kwamba pia unaingia katika maana ya kufanya mambo ya sunna na kuacha yale yanayochukiza min almakruhat. Ni kauli ya Allah jalla waala aliposema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Allah anasema alif lam mim dhalika alkitabu, hiko ni kitabu, la raiba fihi, hakuna shaka ndani ya kitabu hicho, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe ni akina nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini mambo yaliyojificha, ilmu alghaib, wakaamini kwamba kuna kiyama, kufufuliwa na mengineyo min ilmi alghaib. Sivyo tu, wakasimamisha swala vile vile, ibadati ambazo tunazifanya kila siku zinaingia katika maana ya uchamungu. Sivyo, na wakaamini yale ambayo yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad na yaliyoteremshwa kwa wengine kabla yako wewe. Hii pia inaingia katika maana ya uchamungu, ni kauli ya Allahu jalla waala. Allah vile vile anasema katika kutilia ushahidi wa kauli hizi tulizozisema kwamba uchamungu unaweza ukawa katika swala zima la kufanya wajibati na kuacha muharramati. Allah anasema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilin wa fi ar-riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Kwamba hawa ambao waliofanya vitendo hivi vyote ndio ambao waliosadikisha, na pia hao ndio wacha Mungu. Vitendo gani walivyoifanya? Kwamba Allah anasema si wema kitendo cha kubadilisha nyuso zenu, kugeuza nyuso zenu pande za mashariki na magharibi, ukabaki ni wema hivyo? La, bali wema unaenda pia kwa yule ambaye aliyemwamini Allah jalla waala na kaamini siku ya mwisho. Min alghaibat, miongoni mwa vitu vya ilmu alghaibi. Sio hivyo tu, wal malaika, akaamini malaika pia, kwa malaika Allah wapo. Kul kitab, kaamini kitabu. Si hivyo bali akaamini vile vile juu ya uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na si hayo tu peke yake ndio akawa amefungamanishwa na uchamungu, mwingine asiingie. Allah pia akaendelea kusema wa ata almala ala hubbihi zawil qurub, na pia akatoa mali pamoja na kuipenda kwake mali hiyo aliyokuwa nayo, akapa jamaa zake wa karibu na mayatima waliyatama walmasaki na maskini pia akawapa mali hiyo. Inaingia katika daraja la uchamungu. Wabna sabil, na watu waliokatikiwa na safari zao, wasailin, na watu wenye kuomba ambao wanaohitajia mahitaji maalum, wafi rikabi, na vile vile mali yake hiyo akaitumia katika kukomboa watumwa. Yote inaingia katika maana ya uchamungu. Sivyo, akasimamisha swala na akatoa zaka, mambo ambayo yametuzunguka. Atakuwa haulaka, uchamungu umekuzunguka. Minalwajibati, mambo ya wajibu kwetu sisi kufanya, ma khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, kwa maana haki yetu kufanya hivi kwa Allah jalla waala. Kwa hiyo pia inaingia katika mlango wa uchamungu. Atakwa haulaka, uchamungu umekuzunguka. Haina haja ya kukusanya sifa za uchamungu kwa kusema kwamba mimi Mimi siwezi kustahiki, siwezi kufikia, imani yangu ni ndogo, sifikie hapo. La, uchamungu ni sifa ya Muislamu, atakwa haula, uchamungu umekuzunguka. Ya Allah akaendelea kusema waliyatama walmasakina wabna sabil wasailina wa fi riqab. Sio hivyo tu, akaendelea kusema kwa aqama salata wa ata zakata walmufuna biahdihim idha ahad, pia ni kwa wale ambao wanaotekeleza ahadi zao endapo atakapoahidi kwamba ameahidi jambo hili wakatekeleza, pia anaingia katika kundi la uchamungu. Walmufuna biahdihim idha ahad wasabirina fil ba'sa, na wale ambao wanavumilia na kuwa na subira katika matatizo yanayowafika, wadharra, na madhara tofauti tofauti atakapowafika wakavumilia, wahina albas, na wakati wa mapambano au ya vita. Allah anamalizia mwisho kwa kusema ulaika alladhina sadaqu, hawa tuliwataja huko nyuma wote ndio waliosadikisha. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Kwamba sifa hizo zote zilizozitaja, ibada hizo zote zilizozitaja ndizo ambazo zinazomfanya mtu awe mcha Mungu. Hatuwezi kufanya hizi ambavyo vilivyotajwa. Walimadha nabtahidi anfusana min at-taqwa, kama tunaweza, kipi kinachotufanya tujitoe sisi katika swala zima la ucha Mungu? Maana at-taqwa haulaka, ucha Mungu umekuzunguka. Hababu fillah, tunashuhudia katika mwezi wa Ramadhani wingi wa watu katika misikiti, wengi sana wanakithiri katika misikiti kwa sababu ya kutaka kuzitengeneza vizuri funga zetu zikubaliwe mbele ya Allah Jalla waala. Na ndio lengo la mwezi wa Ramadhani. Allah amesema la'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu, lengo ni hilo. Na kweli watu wanakuwa na ucha Mungu katika nyakati hizi, mwezi mmoja tu, ama baada ya hapo misikiti inabaki kama vile hivyo. Safu mbili zilikuwa mbili hivyo hivyo, lakini wakati wa Ramadhani utakuta safu tano sita na ziada, msikiti umejaa. Kila baada ya hapo watu wanajivua vazi la ucha Mungu na kuona kwamba kuna watu mahsusi wa kuhusiana na swala hilo. Wewe utakuwa wapi wakati sifa ya Muislamu lazima awe na ucha Mungu? Ibada zote ambazo zilizokuzunguka ndio zinazokupeleka katika ucha Mungu. Kwa nini unajitoa wewe mwenyewe katika ucha Mungu? Takwa haulaka, ucha Mungu umekuzunguka. Wa fillah, ucha Mungu ndio wasia ambao Allah alihusia kwa waliokuwa kabla yetu, na pia ucha Mungu huo huo ndio wasia ambao Allah ametuhusia sisi. Ni wajibu kwetu sisi kushikamana na ucha Mungu au na wasia huo. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu siku moja alisema, yunada yauma alqiyamah ay almuttaqun fayaqumuna fi kanfin min arrahman la yahtajibu minhum wala yastatir qalu man almuttaqun qala qaumun ittaqau shirka wal ibadata al-awthan wa akhlasu Allah bil ibada. Muadh bin Jabal alisema kuambia masahaba nzie, wataitwa siku ya kiyama, wako wapi wacha Mungu? Watasimama mbele ya Allah jalla waala, la yahtajibu minhum wala yastatir. Allah hataweka hijabu yoyote kujizuia na wacha Mungu, wala hataweka sitira yoyote ya kujificha na wacha Mungu, kwamba watamuona Allah dhahir. Na hii ndio akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, kwamba wacha Mungu watamuona Mola wao siku ya Kiyama, kwa kauli ya Allah, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo ya Kiyama zitakuwa na bashasha na hali ya kumeremeta. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumwangalia Mola wao jalla waala. Na ndivyo alivyosema Muadh bin Jabal, Na tukumbuke kwamba yeye maneno haya ameyachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa. Nasema wanaitwa siku ya Kiyama, wako wapi wacha Mungu? Watasimama mbele ya Allah, faida watakayoipata kwamba Allah hataweka hijabu yoyote kati yake na wao, na wala hatajificha kwa kitu chochote cha kujificha kwa wao, kwamba watamuona dhahir, watamuona Allah. Masahaba akamuuliza Muadh bin Jabal baada ya kuona jambo hili wao wanalitaka, si kama sisi tunajitoa wenyewe katika ucha Mungu. Wao walivyoona inapaswa wanaitaka kumuona Allah jalla waala dhahir, wakamuuliza ni akina nani hao wacha Mungu, ili mradi na sisi tujipambe na sifa hizi, tunaitaka hiyo nafasi. Akasema qaumu taqau shirk wa ibadat al-awthan, wacha Mungu ni watu ambao waliojiepusha na ushirikina na ibada za masanamu, ibada za mashetani, ibada za makaburi na vinginevyo visivyostahili kuabudiwa. Wa akhlasu Allah bil ibada, na pia wakamtakasa Allah kwa kumwabudia. Humul muttaqun, ndio wacha Mungu. Hababu fillah, hivi kuna sababu ya kuachia ucha Mungu watu fulani? Fala tuzaku anfusakum, haifai mtu kujitakasa mwenyewe kusema kama mimi ni mcha Mungu. Ile kufanya jitihada ya ibada zako tu, alimradi ukafika daraja hilo, unashindwa na kuamua kuacha jambo hilo kwa mtu fulani, unaona yule bwana mashallah, yule wakati wote multazim bil masajid, analazimiana na msikiti, mcha Mungu utamweza. Aina anta, wote kwa katika sifa gani Muislamu? Aina anta atakuwa haula, ucha Mungu umekuzunguka. Hababu fillah, ucha Mungu ndio wasia wa Allah kwetu sisi. Kwa hiyo ni wajibu kujipamba na sifa hizo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Rabbi fillah, baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala kuelekeza sala na amani kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi, tunaendelea katika hutuba yetu ya pili, lakini ikiwa inaongozwa na kichwa cha habari kile kile kwamba ucha Mungu umekuzunguka. Hakuna sababu ya kujitoa katika joho hilo la wacha Mungu na kuangalia watu wa kuwavisha. Endapo tutakapojitoa sisi, tunategemea kuwa akina nani mbele ya Allah jalla waala, kwa sababu wale watu waliofaulu mbele ya Allah ni wale wacha Mungu. Tuthibiti katika ibada zetu kama tulivyokuwa tunashikamana katika mwezi wa Ramadhani, tukiwa tuna yakini kwamba tukishikamana na ibadati katika mwezi huo ndio sababu ya kukubaliwa funga zetu, basi tutambue kwamba Allah yule yule tuliokuwa tunamwabudia katika kipindi hicho, basi na katika kipindi hichi anahitajika kuabudiwa huyo huyo, bali katika maisha yako yote. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, mwabudu Mola wako mpaka ukufikie mauti, kwamba ni miongoni au ni jambo kubwa ambalo tuliloumbwa kwalo katika mgongo huu wa ardhi. Katika hotuba yetu hii ya pili tumalizie kwa kuangalia umuhimu wa uchamungu. Kwani uchamungu una umuhimu gani? Kuna haja gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na masahaba zake tuhusie Mtume, kana kwamba maneno yako wewe tunaona ni ya muagaji, mawaidha tunaona kama ni mawaidha ya mtu anayeaga. Usina tuhusie Mtume, kawaambia usikum bitaqwallah, jambo la kwanza na wasia ni hilo, mcha Allah. Alafu akaendelea mengi. Sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyewahusia au akawahusia masahaba zake kwa wasia huu? Min al-ahmiyatiha, ni kutokana na umuhimu wa jambo hili. Sababu fillah, ama miongoni mwa umuhimu wa uchamungu ni antakuna ma'a ma'iyati Allah, ni kuwa pamoja na umaia wa Allah, kuwa pamoja na Allah jalla waala, kuwa katika mikono ya Allah kawa na kuengaenga. Hii inapatikana kwa mcha Mungu jalla waala, yule ambaye atakayefuata maamrisho ya Allah na akakatazika na makatazo ya Allah, ndio anaopata maia, anaokuwa pamoja na Allah ile kwa kuengwaengwa, sio kwamba kwa wengine wote Allah wako pamoja nao, la, ila yeye atakuwa yupo katika, yani kama ni yeye anaengwaengwa na Allah jalla waala.
Min attaqwa, ni kutokana na ucha Mungu. Allah jalla waala anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, Allah pamoja na wale ambao wanaomcha yeye Allah jalla waala, ambao ndio tunaolizungumzia attaqwa, walladhina hum muhsinun, na wale ambao wenye kufanya wema katika mgongo wa ardhi. Maiya Musa alayhi salam, pindi alivyokuwa akifukuzwa na Firaun laanatullahi alayhi, akiwa na jeshi lake kubwa Firaun, mpaka alipofika katika uzio wa bahari, hajui aende wapi, mbele maji, nyuma jeshi la Firaun. Watu waliokuwa nao walianza kulalamika, sio inna la mudrakun, tushakamatwa sasa, hatuna pa kukimbilia, tunatokea wapi Musa, tuenda wapi? Musa akamwambia, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko pamoja na Allah, Allah ataniongoza tu kutokana na pamoja wangu niliokuwa nao na Allah jalla waala, ucha Mungu wangu kwa Allah jalla waala, inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah ataniongoza katika hii sehemu, sitopata na madhara. Kweli Allah akamwamrisha Musa kupiga fimbo yake katika bahari, wakapata njia na wakanusurika na Firaun. Maiya, maiyatullah tunazungumzia ni ule upamoja, kuengwaengwa na Allah jalla waala, haupatikani isipokuwa kwa mcha Mungu. Faida nyingine, wasabilu khuruji min as-su'ubati, vile vile ucha Mungu ambao tunaona ni kazi kubwa na kutafuta watu wa kuwatupia joho hilo, ndio njia fataha kabisa ya mtu kutoka endapo atakapopatwa na matatizo, amekumbwa na shida fulani, kutokana na hali ya takwa aliyokuwa nayo, Allah anamfanyia wepesi katika matatizo yake hayo, kwa kauli yake Allah aliposema, waman yattaqillaha naj'al lahu makhraja, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mtu ambaye atakayemcha yeye Allah jalla waala anamjalia makhraja, matokeo katika tatizo aliyokuwa nalo. Amefikwa na shida fulani, basi Allah anamfanyia wepesi katika shida yake hiyo. Atakuwa sababu ni uchamungu ule aliokuwa nao. Pia uchamungu ndio sababu ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki, wayarzukuhu min haythu la yahtasib. Sio hivyo tu, anamjalia makhraja, matokeo katika sehemu ya matatizo na mambo magumu. Sio hilo tu aishi hapo Allah, bali anamruzuku katika hali ambayo yeye hawezi tayari ameshakata tamaa katika hali hiyo, ila Allah anakuja kumpatia riziki yake katika wakati huo huo. Atakuwa Ibn al-Mu'tazil miongoni mwa washairi anasema, la tahqiranna dhunuba saghiraha kabira fahuwa tuka, usidharau madhambi madogo na makubwa yake, fahuwa tuka, kufanya hivyo ndio ucha Mungu, kuona kwamba hili dhambi ukaliepuka, liwe dogo liwe kubwa, iwe ni makuruhati iwe ni muharramati, ukaachana nalo, fahuwa tuka, ndio ucha Mungu. Wasna kamashin fawqa al-ard bin shauqi yahdhar ma yara, na katika maisha yako ujifanye kama ni mtu anayetembea katika sehemu yenye miba, ardhi yenye miba, yahdhar ma yara, kwa kila atakachokiona yatahadharisha mguu wake, yatatafuta wapi yake mguu wake. Wasna kamashi fawqa al-ard bin shauqi yahdhar ma yara, fanya hivyo katika maisha yako. Wala tahqiranna saghiratan fa inna aljibala min alhasa, na wala usije ukadharau kitu kidogo, kwa sababu ya mlima mkubwa unaoona chanzo chake kilikuwa ni kijiwe kidogodogo tu. Kwa hiyo inawezekana dhambi ukaiona ni ndogo mno, ukaishi nayo, mwisho wake ikakupeleka katika sehemu mbaya kabisa. Usidharau kitu kidogo kwa sababu ya jabali unaoliona, mlima no sababu yake ni kijiwe, kilianza kidogo tu kikapandamana kikapandamana mpaka kikawa hivyo unavyoona. Attaqwa, huo ni ucha Mungu. Hababu fillah, kutokana na hizi fawaidi tulizoziona, baadhi ya faida, si kwamba ni zote, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh bin Jabal, ittaqillaha haythuma kunt atibi sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Anambia Muadh, mche Allah kokote utakapokuwepo, kokote utakapokuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ucha Mungu umekuzunguka. Mambo yote ambayo utakayofanya atakayomridhisha Allah kokote pale, ndio ucha Mungu wenyewe huo.
Basi mche Mungu kokote utakapokuwepo, sokoni, wapi, mche Mungu kokote utakapokuwepo. Fuatilizia ovu kwa jema, ili mradi ili jema lipate kuja kufuta lile ovu, kwamba umefanya baya lolote, fanya jema, alimradi iwe ni kifutio cha kile ulichokifanya. Si hivyo tu, ishi na watu, wa khaliqin nas, ishi na watu bi khuluqin hasan, kwa tabia iliyokuwa njema yenye kuwapendezesha wenzio. Hii pia inaingia katika swala zima la uchamungu. Sababu fil attaqwa haula, uchamungu umekuzunguka wewe, uchamungu umenizunguka mimi, uchamungu umemzunguka pia na yule ambaye aliyekuwa anashiriki katika ibadati kwenye mwezi wa Ramadhani na katika miezi mingine akajisahau, akaona kwamba hili sio joho langu, sasa nimtafute fulani nimvishe. Uchamungu umetuzunguka. Hakuna kufaulu kwa Allah jalla waala isipokuwa kwa mcha Mungu. Kipi kinachotufanya tuvue joho hili na kumtafuta kumvisha? Hababu fillah, wasia wa uchamungu ndio wasia ambao Allah aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na ndio wasia huo huo aliotuhusia sisi jalla waala. Tumwombe Allah atufanyie tathbiti katika mioyo yetu ili tuweze kuwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa al-haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila al-batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ihdina siratakal mustaqim. Allahumma ihdina siratakal mustaqim. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun tujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Hakim as-salah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.